Aliye mbele yako si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Eagles House na mwanzilishi wa kanisa hili. Katika siku hii ya leo, pasina kupoteza muda, ningetamani tusome kitabu cha Waefeso 5:15 hadi 16. Waefeso 5 mstari wa 15 hadi wa 16. Biblia yangu inasema, basi angalieni kwa jinsi mnavyotembea, si kama wapumbavu, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati. Notice, mkiukomboa wakati, kwa maana siku hizi ni mbaya. Nitarudia. Basi angalieni kwa jinsi mnavyotembea, si kama wapumbavu, bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana siku hizi ni mbaya. Tuombe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo umetupatia ya kuweza kukutana tena na kulitafakari neno lake Bwana. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa maana najua u tayari kuweza kutuhudumia na kunitumia kama chombo kwa ajili ya kufikisha ujumbe huu. Na kusihi Baba, onekana, tushikize yale maarifa ambayo yamejificha ndani ya neno hili. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba, amen. Katika siku hii ya leo, ndugu yangu, ningetamani nikufundishe ama tujifunze kwa pamoja somo ambalo nimelipatia jina usipoteze muda kizembe. Nataka nizungumze habari hizi nikijua ya kwamba tunaishi katika ulimwengu mgumu sana kulikoni nyakati zote ambazo zishawahi kupita hapo nyuma. Tunaishi katika nyakati ambazo zina distractions nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine zinakupelekea wewe na mimi kujikuta tunapoteza muda kizembe pasina sababu yoyote ya msingi. Tunaishi kwenye ulimwengu wa social media. Social media ni kitu ambacho una uwezo kukitumia kuingizia fedha na kufanya kujulikana na kufanya mengi mazuri, kujifunza, lakini social media hiyo hiyo imekuwa ni kitu ambacho kinapoteza muda wetu sana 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 sana. Tunajikuta muda mwingi upo kwenye Instagram, TikTok, YouTube, na watu sasa wamepoteza muda wa kusoma vitabu, kusoma Biblia, na wameuhamisha katika social media. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao tuna access labda na vyombo vya usafiri. So ukitaka kwenda kwa rafiki yako ni dakika 0 tu, unaita Bolt, unaita Uber, umefika kwenye eneo la tukio. So mtu akikualika kwenye sherehe ama akikualika kwenye get together, ni rahisi sana kufika, tofauti na hapo ilipokuwa zamani. Ukiambiwa njoo sehemu fulani, nitafakari mpaka nipande daladala, mpaka nifanye hivi, sitoenda, nitaenda kesho. So maisha yetu yamezungukwa na kelele nyingi, yamezungukwa na vitu vingi ambavyo yumkini vinatupotezea muda kwa namna moja ama nyingine. Ulimwengu huu ndo huo huo ambao ukiingia katika habari, kila siku kuna habari mpya, kila saa kuna habari mpya. Kuna mitandao ambayo ipo, wewe unaijua, ya Kiswahili, ambayo kila baada ya dakika 10, 15 inakutumia news. So literally una uwezo kukaa chumbani kwako ukiwa umeamka asubuhi na ukakaa masaa 3 ama 4 huku umeshikilia simu bila kutoka, unasoma news, unaenda unaangalia comedy somewhere kwenye TikTok, kutoka hapo umerudi kwenye Instagram unaangalia umbea kwenye social media fulani, social network fulani ya umbea. Baada ya hapo umesikiliza mziki wa fulani, mwanamuziki fulani ametoa nyimbo yake, umeingia YouTube. Before you know, 3 hours, 5 hours zimeondoka bila wewe kujua. Ndipo pale kwa kulitambua hilo, Roho Mtakatifu anatukumbusha siku hii ya leo ya kwamba hatupaswi kupoteza muda kizembe. Anasema kwenye Waefeso hapa, Paulo anatuambia kwamba tusiwe kama wapumbavu. Neno upumbavu sio tusi, ni kwamba umeshindwa kutenda yale yanayokupasa. Umetenda, unaujua ukweli lakini umeupuuzia ukweli. Huo unaitwa ni upumbavu. Ya kwamba unajua unapaswa kufanya nini lakini umechagua kutokufanya jambo hilo. Unajua ya kwamba asubuhi unapoamka hutakiwi kushika simu yako ama hutakiwi kufanya vitu ambavyo vinakupotezea muda. Badala yake unatakiwa upige magoti, uombe Mungu na kisha uanze siku yako. Huu ndio ulimwengu ambao watu wanaweza kukaa siku nzima bila kufanya chochote, na mtu akawa sawa tu, akajisikia amani tu.
Hajafanya chochote siku nzima, amelala, anaenda anakaa anakula, akimaliza anarudi tena kulala, siku imeisha. Anakwambia leo na sleep in. Alafu mtu huyo huyo analalamika maisha ni magumu. Mtu huyo huyo anasema hana fedha. Mtu huyo huyo anasema amechoshwa na umaskini. How are you gonna be able kufanikiwa kama unapoteza muda kiwango hicho? Kama muda wako umeamua ku trade kwenye vitu ambavyo havina mantiki. Hivi do you know watu ambao unawatazama kwenye social media wao wanalipwa, wako kazini? Unaangalia zile stories za umbea ama zile comment na jokes, wao wako kazini wanatengeneza pesa, wewe hujui, umekaa chumbani kwako una enjoy thinking that that's enjoyment. Kwa muda wote huo wao wanaingiza, wewe huingizi chochote. Unatumia bando lako, unatumia chaja yako, umeme wako, muda wako. Ukimaliza unaenda kula, unarudi tena kukaa kuangalia, unawanufaisha wao badala ya wewe kutumia muda wako vizuri kufanya yanayokuhusu na kutengeneza maisha yako. Let me tell you something. Kitu ambacho ukikipoteza na hakitorudi tena ni muda. Kitu ambacho ukikipoteza, narudia tena, na kamwe hakitowahi kurudi ni muda. Unaweza ukapoteza pesa na zikarudi, unaweza ukapoteza afya ikarudi, lakini ukipoteza muda hautowahi kurudi tena muda huo. In fact, tarehe ya leo unaoiona haitowahi kuwako tena tarehe kama hii mpaka Yesu atakaporudi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba unapaswa kuthamini kila sekunde inayopita katika maisha yako. Unapaswa kuwa makini katika kila dakika ambazo unazitoa kwa ajili ya kitu fulani. Kama hakuna sababu ya msingi ya kukutana na kundi la watu fulani, why do you have to go there? Kama hamna sababu ya msingi ya wewe kushika simu, kwa nini ukae na simu masaa mawili? Kwa nini usitumie muda huo kusoma Biblia, kusoma vitabu vitakavyokuongezea maarifa? Kama hakuna sababu ya msingi ya wewe kusafiri kwenda sehemu fulani just to have fun, na last few weeks ulikuwa una have fun sehemu nyingine, tena last 2 months ulikuwa sehemu nyingine, kwa nini usisave pesa na huo muda ukafanya mambo ya msingi? Hivi do you know muda unaenda? Do you know miaka 10 ijayo hautokuwa na nguvu ulizonazo sasa? Do you know yale ambayo huyatendei kazi sasa hivi na ungepaswa uyatendee kazi, miaka 10 ijayo ndio itakuwa maombi yako, naomba Mungu akusaidie kwa sababu umeshindwa kutimiza wajibu wako saa hii. Time hairudi nyuma, my dear. You have to be serious, you have to save it. Tumia muda wako vizuri. Kama ni kijana ndo zaidi kabisa, tumia muda wako vizuri. Usipoteze muda bila sababu ya msingi, utakuja kujuta. Wale watu ambao unaona leo wanahaso, watu wazima miaka 60, 70, 50 hapo, ni vijana wa miaka ya nyuma ambao walishindwa kutumia muda wao vizuri. Narudia, wale watu unaona wanahangaika, labda some of us, labda ni wazazi wetu, right? Unaona wana hustle bado wako miaka 50 wanapambana, kati mtu mwingine wa miaka 50 au 60, 70 ana life nzuri, right? Unawajua chanzo cha wao kuwa pale asilimia 99.9 ni kwamba kuna sehemu walikosea kutumia muda wao vizuri walipokuwa kijana kama wewe, walipokuwa na nguvu kama wewe. Labda walipata fedha ndio, lakini walizitumia vibaya, kwenda club, kwenda ku have good time, kuongeza wanawake. As a result, leo wana hustle. Wengine muda wa kusoma, kwenda vyuoni, hawakwenda vyuoni, wakakimbia umande. Wazazi wa wengine ambao kipindi kile walikuwa ni vijana wakapambana, leo hii ndio viongozi. Mtu mmoja alisema usicomplain sana, oh, viongozi wanafanya hivi, viongozi wanafanya vile. Labda wao walipambana kipindi hicho, so right now wanavuna kile wanachokivuna, kwa sababu kuna muda waliotumia vizuri. Matajiri wa leo, chunguza, ni watu wa umri fulani, lakini chunguza ujana wao, Asilimia 99.9 walitumia muda vizuri. Chunguza maisha yao hata leo hii, hata kama ni vijana, wachunguze. Hawakaagi social media masaa mengi, hata hawanaga akaunti wengi kati ya wao, na hata walizonazo kuna watu wana delegate wanaangalia akaunti zao because they are too busy. They are too busy to go into the social media. They are too busy kusikiliza nani amesema nini au nani amefanya nini. Wanapambania ndoto zao, wanapambania maisha yao. Mungu mwenyewe alifanya kazi siku 6 straight forward, ya saba ndo akapumzika. Kwa nini wewe unafanya leo unapumzika, unafanya kesho unapumzika, kesho kutwa unafanya? Kwa nini wewe upambani kwa masaa ya kutosha siku nzima? Kwa nini wewe ukifanya masaa 5 unaona umefanya, unapiga na picha unatumia kwenye mtandao, oh, hard work pays, sijui kitu gani gani, oh, a day at my work. Come on man, just 5 hours. Kuna watu wanaishi mataifa mengine wanafanya kazi masaa 18 na hawaposti wala sehemu chochote, wanaenda kulala, wanarudi tena kazini. Hao ndo miaka ijayo unaona wakiwa matajiri, unaona wakiwa wamefanikiwa. Hata sasa hivi inawezekana ushaona tofauti yao. Unapaswa kusave time yako. Biblia inasema katika hii Waefeso ya kwamba tunaishi katika nyakati mbaya. Tunaishi, anasema kwa maana siku hizi ni mbaya, siku hizi zina changamoto. Usiwe kama mpumbavu, usipoteze muda, usipoteze muda. Hii inaenda katika engo zote. Unakaa na boyfriend hakwambia na kuoa, ama haelezi chochote kuhusu mahusiano yenu, mwaka wa 3, mwaka wa 4, wa nini? Achana naye, you're wasting your time. Oh, tunataka kujuana. 6 months is enough. Juaneni miezi 6, mwezi wa 7 pelekeni familia nyumbani, before you know, kabla mwaka kuisha mshaoana. Mnajuana nini miaka 4? Oh, tunataka tuweze kuangalia na tuenjoy. Come on man, you have to save your time. That's a precious gift that you only have, more than any kind of gift that you have. Unapaswa kusave time yako. Unafanya biashara fulani, labda unafanya na mtu fulani, unaona na kudhulumu, unaona haiendi, unapambana nayo mwaka wa 5, mwaka wa 6, huku unalalamika, huku unaendelea kufanya. Ya nini? Unasali kanisa, huoni ukibarikiwa, huoni ukifunguliwa, huoni akili yako ikikua. Ulivyokuwa miaka 5 iliyopita ndivyo ulivyo miaka hii, mwaka huu. Ulikuwa huna gari, huna kazi, huna nini, bado miaka 5 10 mbele the same. Una emotions tu ndio, ukienda kila siku kanisani unapewa, unapampiwa, unapewa maandiko, unasikia yanakuja mambo, yanabadilika mambo, lakini hayabadiliki. Ukifanya evaluation huoni changes. Ya nini kuendelea kukaa hapo? Tafuta sehemu nyingine ambayo itakusaidia wewe kukua kiroho na kimwili na financially pia. Usikae tu sehemu ambayo eti nasali hapa kwa sababu nimezoea, familia yangu inasaligi hapa. Don't you waste your time, man. Usipoteze muda wako. Usipoteze hata kama ni kanisani, usipoteze kukaa sehemu ambayo unaona haugain. Muda huu ndio kitu ambacho Mungu ametupatia. This is the only thing that we have. We can use this to be rich. We can use this to grow. We can use this to do anything in this life. You have time, then mengine ndo yanakuja. So Mungu akusaidie sana kujua kuusave huu muda. Wote unaoadmire wamefanikiwa ni kwa sababu wanajua kusave muda. Hawapotezi hata sekunde bila sababu ya msingi. Hawapotezi muda wao kuangalia tamthilia ama series, episode 20 ya season 1 na series yenyewe ina season 8, unaangalia zote. Jumlisha episode moja ina dakika ngapi? Dakika 45. 20 mara 45 mara seasons zote, how many hours utakuwa umepoteza? Kisa tu kufurahia Mungu, kufurahisha moyo na nafsi. Kama usiwe kama mpumbavu, Biblia inasema badilika, save your time. Tangu sasa Mungu akusaidie sana ujue kuokoa muda wako. Tumia muda wako vizuri kwenye kusoma vitabu, kumwomba Mungu, kufanya kazi kwa bidii kwa masaa ya kutosha, kufikiria na kupanga mipango ya maisha yako. Spend your time with your family. Wababa msikae tu baa na washikaji alafu baadaye mna complain, oh, watoto hawatupendi, watoto hawatusikilizi. No, no, no.
Tumia muda nao sasa hivi ili wakiwa wakubwa wakupende. Wewe mwanamke, tumia muda kumhudumia mmeo na mkeo, watoto, spend time with the family. Soma kama uko shuleni, soma kwa bidii, pambana, tumia muda wako vizuri, itakusaidia sana sana. Usipoteze muda kizembe, usipoteze muda kizembe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea ukafanye hivyo. Okay? Mungu akusaidie sana uweze kujua kuutumia muda vizuri. Barikiwe.